Mtazamaji, ni kwamba kinara wa Azimio Raila Odinga ameshinikiza tume ya IEBC kufungua sava zake na kuonesha matokeo ya uchaguzi mkuu wa urais kwa Wakenya wote ili kuthibitisha kweli kuwa Rais William Ruto alishinda kura kihalali. Raila kadhalika amekashifu Rais Ruto kwa kile amesema ameshindwa kutimiza ahadi alizotoa na badala yake gharama ya maisha imeongezeka maradufu. Martha Karua amenyoshea serikali ya Kenya Kwanza kidole cha lawama akidai inapora mali wa Kenya bila kujali. Aidha, amekashifu hatua ya wabunge wa Azimio kwenda Ikuluni akisema wananunuliwa na pesa ambazo zinapaswa kufanyia wakazi maendeleo. Kauli hiyo iliyoungwa mkono na Kalonzo Musyoka aliyesema wabunge hao ambao ni wasaliti wanapaswa kunyang'anywa nyadhifa zao.
Wanasema hiyo ni uongo, wafungue sava kama wanataka. Wafungue sava. Kwanza Chebukati mpaka kwa ofisi akitakuwa akuchapa matokeo ya uchaguzi ya polisi. Maanake sheria inasema alimchagua rais katika kila constituency.
Huwezi kuendelea kutumia mali ya Wakenya kununua wabunge. Kama wewe ulichaguliwa, kwani huna wabunge wa kutosha? Lakini kama umenyakua kiti kinguvu, unajua bunge imejaa Azimio na ndio umeanza kutoa pesa na kununua watu. Utanunua wabunge, lakini huwezi ukanunua hawa wananchi wote.
Unachaguliwa na tikiti ya ODM, unachaguliwa na tikiti ya Wiper, unachaguliwa na tikiti ya Jubilee, unachaguliwa na tikiti ya Azimio, vyama ambavyo ni wanachama Azimio, unaenda bunge na wewe unaharibu heshima ambayo wananchi wa Kenya walikupatia. Hawa wananchi wako na haki kunyakua mamlaka kutoka kwako. Wangapi wanasema atanyakua mamlaka?